Tanzania imependekeza Umoja wa Mataifa kufanyiwa mageuzi makubwa ya kiutendaji yatakayoliwezesha bara la Afrika kuwa na viti viwili vya kudumu vyenye kura ya turufu na viti viwili vya mzunguko kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Pendekezo hilo la Tanzania limekuja wakati ambapo Umoja wa Mataifa Oktoba 24 inaanza maadhimisho ya miaka 71 tangu kuasisiwa kwa chombo hicho kilichopewa jukumu la kulinda na kuleta amani duniani. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa, Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania Balozi Augustine Mahiga amesema kwamba ni miaka 10 sasa Afrika imekuwa ikipigania kuwa na uwakilishi wa kudumu kwenye umoja huo wenye wanachama 193, na sasa imefika wakati ambapo bara hilo nalo liwe na nguvu ya kura ya turufu.
Kwanza, Afrika ipewe viti viwili vya ziada katika vile viti vya mzunguko. Afrika ipewe viti viwili vya kudumu vikiwa na kura ya veto. Kuna wengine wanataka kuingia kwenye Security Council, nchi kama Japan, India, Brazil, Ujerumani. Wao wanasema tunataka tuingie ndani ya Security Council tupate kiti cha kudumu, lakini hatujali kama hatupati vitu.
There are a set of 17 goals that aim to address social, economic and environmental challenges facing countries around the world. The global goals, and is now taking their implementation forward. Thirdly, and reflecting on the overall theme in Tanzania for the UN Day 2016, which is Tanzania, Youth Empowerment and the Achievement of the Global Goals, I would like to draw your attention to the importance of addressing the needs of the youth.